Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni habari mbaya kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, habari za hivi sasa ni kwamba wadhifa wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambao ameweza kuweka wazi kwamba ataweza kuupigania kuwa mwenyekiti mpya wa AU katika uchaguzi ujao. Mtazamaji, leo hii ama hivi sasa taarifa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kupata mpinzani huku nafasi yake ikitoweza kuwa katika hali njema kama ilivyokuwa hapo mbeleni, kwani hivi sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokana na upinzani huo huenda kaweza kusitisha safari yake kuelekea katika taifa la Somali ili kusii rais wa Somali aweze kushirikiana naye kumkabidhi wadhifa huo. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, nafasi hii ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa mwenyekiti mpya wa AU, sote tunafahamu kwamba yuko katika nafasi nzuri kupata wadhifa huu. Hii ni kutokana na makubaliano ambayo yaliweza kufanyika kati ya rais wa taifa jirani la Uganda Mheshimiwa Museveni pamoja na rais wa taifa jirani la Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ila katika taifa la Somali imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga bado hajaweza kuelekea huko, huku akipata mpinzani kutoka taifa hilo. Je, mtazamaji, endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuelekea katika taifa la Somali, je, ataweza kuwashawishi viongozi hao ili waweze kumkabidhi kura yake ambayo itaweza kumsaidia kupata wadhifa wa kuwa mwenyekiti mpya wa AU? Ila nina imani ya kwamba kutokana na bidii ambayo uongozi wa serikali Kenya Kwanza unazidi kuonyesha siku baada ya siku, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yupo katika nafasi nzuri kwa kupata nafasi hiyo. Nasi hapa tungeweza kumtakia kila laheri Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, wewe mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.